Viongozi wa kwaya mpo? Nami naomba niongeze moja, amesema mengi sana hapo. Wote wamesema mazuri sana. Lakini niongeze moja. Kuna moja ambalo amesema hapa, kufuata hizi alama za mziki. Alama za mziki, walimu tuwe makini sana. Na kwa mfano kuna moja hii inaenda na tabasamu kwa mfano. Kuna mahali pale pa grave kama mmeiona ile pale. Na upendo ufanya nini anasema? Kurasa wa ngapi kwenye ile set song? Na kufa kabisa. Re do ti do la, kitu kama hicho. Sasa pale nimeona wengine hiyo tayari ikishakuwa grave au grave. Walimu ilivyokuja kwenye masuala ya gesture hapo kidogo wengi sana, karibu wote. Kwa hiyo ile ilipaswa kuwa watu wawe na sura kidogo ya nini? Ya huzuni. Si unajua grave inatokana na kaburi, lakini pale ukuta watu wanatabasamu. Unaona eh? Na kufa kabisa, kitu kama hicho, si eh? Lakini wengine nakufa, na kutetereka, maneno yanasemaje? Si nikakosea.
Nakufa kabisa.
Mtu anasema nakufa kabisa.
Anatabasamu kwenye kufa.
Anatabasamu hata akifa. Anyway, labda ndo hilo kufanya nini? Upya wa kila kitu katika Kristo hata katika kufa, labda ndo maana yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa hiyo tuwe makini sana hapo. Kuna hizi ascendo, descendo, mnakumbuka zote hizo viko hapa. Wengine penye piano wamechanganya pale, unaona eh? Wengine wakaanza na mezzo piano badala ya kuanza na piano na kupanda vile kama ilivyoorodheshwa pale. Kwa hiyo naona hata walimu kidogo baadhi walichemka kidogo hapo. Hata kwenye ala tuangalie vizuri. Piano nayo inakuwa na ya kwake, kushusha kidogo kama ni mezzo piano, piano si ascendo na zote hizo descendo, inabidi tufuate hizo. La pili ambalo nimeona pia hapa kwa wengi sana, hasa mimi kama jaji, wanakwaya mpo? Tuimbe, yani tunapoimba tunamwimbia Mwenyezi Mungu katika roho na nini? Na kweli itoke kweli mwilini, inatoka mwilini na inatoka pia nini? Rohoni. Mimi kwenye tabasamu nimekata sana wengi max. Ni wachache tu. Na wengine waliokuwa na tabasamu ni kwa kuforce. Itoke. Yani unahitaji kutumia nguvu nyingi sana. Mtu anatabasamu lakini ukiangalia macho yanakuambia kingine, mdomo unakuambia wengine. Watu wanatabasamu kwa mdomo. Unaona? Macho yako pembeni, mdomo ndio unatabasamu. Au macho yanatabasamu, mdomo uko pembeni. Hapana, tuunganishe vyote hivyo. Unavyoimba kwa sababu ndio unaifikisha ujumbe, basi tuone kile unachotuambia basi kiendane na kile unachofanya nini unachokiimba. Kwa hiyo kwenye kutabasamu kwaya zote za K Ndege ni chache sana. Tena nimeona baadhi ambayo nikitoka hapa labda au kesho itabidi niwapongeze binafsi. Tabasamu nzuri sana na ukiliona sio la kuforce. Kwa hiyo tunapoimba basi ndio maana labda wakati mwingine wanasema baadhi ya nyimbo zetu zinaboa. Hapana, nyimbo zetu ni tamu sana na zinakosha moyo, zinagusa sana na zinaweza mtoa mtu huku zikampeleka mawinguni, lakini inategemea namna unavyofanya nini, unavyowimba wimbo huo. Kwa hiyo ninyi ni wajumbe, mnapeleka habari kwa watu. Unavyopeleka kwa watu basi watu wafanye nini? Waweze kuguswa, na unamsaidia Mwenyezi Mungu. Unapopeleka ule ujumbe basi ujue kwamba unainjilisha. Na ndio maana ukimuona Father amekuja amezubazuba tangu mwanzo, hata nawe utaona kwamba ile misa imekaa ilivyokaa. Kwa hiyo ujue nawe pia unapaswa pia kufanya nini? Kutumia nguvu zako hizi, karama hizi, kuhubiri Injili kwa nguvu zetu na kwa nini? Na kwa akili zetu na mengine kama hayo. Jingine ambalo wamelisema pia ni swala la muda. Muda umekosesha wengine ambao walipaswa kuwa juu sana, lakini wakasahau kuna kipengele cha muda hicho. Kwa hiyo hapo wamekosa marks hizo. Conducting pattern na vingine mwalimu ameviweka vizuri. Sasa tulikuwa tunaangalia vigezo mbalimbali, viko vingi, lakini kutokana na muda itabidi tu nitoe kwa ufupi hapa. Cha kwanza kabisa kuingia, mpango mzuri wa kuingia, kujipanga, mlingano wa sare, matumizi ya jukwaa na mengine kama hayo. Kwa hiyo matokeo yako namna hii. Nitasoma tu hivi vipengele na kidogo kutoa marks zake. Kwaya namba 1 kwenye kigezo cha kuingia, kwaya namba 1 wana alama 13 ya 20. Makofi kwao. Kwaya namba 2, hii ni jumla kwa wimbo wa kwanza, ile set song ambayo tulikuwa nao. Ya pili, kwaya namba 2 16 ya 20.
Sorry, nitarekebisha hapo, inabidi nichukue jumla zote. Itabidi nichukue jumla yote, samahani kidogo sababu ya muda. Itabidi nichukue jumla zote, samahani kidogo, naomba niwasiliane na jaji, kuna kitu kidogo.
Imba moyo, imba kwa shangwe, haleluya, hosana mbinguni. Imba moyo wangu, imba, umsifu Mungu. Imba moyo wangu, mtukuze Bwana. Imba moyo wangu, imba kwa furaha. Imba moyo wangu, imba, mshukuru Mungu. Imba moyo wangu, imba, umsifu Mungu. Imba moyo wangu, mtukuze Bwana. Imba moyo wangu, imba kwa shangwe. Imba moyo wangu, imba, mshukuru Mungu. Nitakuimbia, nitakutukuza, nitakuimbia.
Asante sana, asante sana. Naona muda umeenda kweli, kusoma vipengele vyote hivi labda itachukua sana muda. Naomba nisome jumla kwa kwaya zetu zote, nikianza na zile kwaya zetu nne. Kwaya namba 1, jumla ya alama. Jumla ya alama. Huu ni wimbo wa kuchagua pamoja na set song. Lakini pia niseme walimu mkihitaji labda haya majibu mengine tunaweza kuja kuwapa na kuonyesha namna gani tumepata nini hizi marks zote. Sababu naona tukisoma zote kwa kwaya zote hapa labda muda umeenda sana. Kwa hiyo kwaya namba 1 wana jumla ya alama 1410. Makofi mengi kwao. Kwaya namba 2 wana jumla ya alama 1648. Makofi mengi kwao. Na kwaya namba 3 wana jumla ya pointi 1780. Makofi kwao. Kwaya namba 4 wana jumla ya pointi ya alama 1324. Makofi mengi kwao. Kwa hiyo washindi wetu wa tamasha letu hili la Inyasi wa Loyola la uimbaji kwa siku hii ya leo ni kama ifuatavyo. Nitawatangaza hawa washindi, alafu hatua itakayofuata tutamwalika Baba Paroko kwa ajili ya kuja kutoa zawadi hizi, lakini tutasema kidogo au tutasema kidogo juu ya zawadi hizo. Kwa hiyo mshindi namba 4, mshindi namba 4 ana asilimia 67.55. Makofi kwake. Na mshindi huyu namba 4 ni kwaya ya Mtakatifu Jema Galgani. Makofi kwao. Mshindi namba 3 ana asilimia 71.94. 71.94. Na hawa ni kwaya ya Maria Mama wa Mungu. Makofi kwao. Mshindi nambari 2 ana asilimia 84.08, na hawa si wengine bali ni kwaya ya Mtakatifu Agustino. Makofi mengi kwao. Na mshindi nambari 1 ana asilimia 90.82, 90.82, na hawa si wengine bali ni kwaya ya Mwenye Heri Maria Teresa Ledokoska. Makofi na vigelegele vingi kwao. Wana Ledokoska, naomba msimame tuwapigie makofi na vigelegele.
Nitakuimbia, Nitakutukuza, nitakuimbia,
Baba Africanus.
Naam.
nitakutukuza, nitakushukuru.
Studio, studio, studio. Ledokoska nitawalima fine. Hivi hamna maxi za kuwakata hapo? Kwa nini wengine hatujashangiliwa? Kuanzia mwisho tushangiliwe na sisi. Tuanziwe na sisi baba, tunarudia tena kushangiliwa.
Sisi wamaanisha nani? Paroko na wengine au nani?
Wote, mbona hata utoto mtakatifu baba hujatupigia makofi?
Ah, no, inakuja.
Ah, sawa. Twende baba, tuendelee. Samahani, samahani baba.
Ni wale walioshindanishwa hapa kwanza.
Ah, nikajua umetusahau.
Nao wanafuata. Kuna utaratibu mwingine unaofuata.
Sawa baba.
Rozi bwana. Asante sana. Kwa hiyo basi naomba nirudishe kwako MC kwa utaratibu unaofuata.
Asante. Zoezi linalofuata mara baada ya kutangaza washindi. Asante studio. Baada ya kutangaza washindi na matokeo kama ambavyo yalitangazwa na judges wetu, kinachofuata sasa ni utoaji wa zawadi. Neno na zawadi. Karibu sana baba, tuweze kuendelea. Na kwa kila kwaya ambayo itatajwa, ninaomba utaratibu kama ambavyo nilielekeza, basi mtapata pia picha ya pamoja. Karibu baba.
Asante sana, narudi tena. Basi katika tamasha hili pia tuliandaa zawadi kwa washindi, lakini kwa washiriki wetu tulikuwa na kwaya 5 zilizoimba hapa. Kwaya yetu ya watoto, kwaya Maria Goretti, mpo? Hampo bwana, mbona kimya? Njaa ni nini? Mpo? Kwa hiyo tuna kwaya ya watoto, tuna kwaya zetu nyingine hizi ambazo zimeshindanishwa. Watoto hawakuwa na set song, hawakuwa na wimbo ule, lakini nao wameshiriki kwa sababu nao pia ni sehemu ya kwaya ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Kwa hiyo sasa naomba nimwalike Baba Paroko kwa ajili ya kuja kutoa zawadi hizi. Kwa ajili ya kuja kutoa zawadi hizi, na nitatoa utaratibu wa zawadi hizi. Na nitaanza kabisa na kwaya yetu ya watoto. MC, naomba utupe utaratibu. Anakuja viongozi au kiongozi, lakini wanakuja wote. Naomba utupe utaratibu huo wa namna ya kuja kuchukua zawadi zao kutoka kwa Baba Paroko. Karibu.
Asante. Kwa utoto mtakatifu naomba tukimbie haraka kwa sababu ni wadogo, tukimbie haraka wote wote wote, ila viongozi watapokea. Wengine tusimame nyuma, tusimame nyuma bila fujo, bila fujo.
Aha, nyuma yangu hapa, ehe, huku karibu na bango, ehe.
Na pembeni kule bila fujo, bila fujo. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma ya baba, msikae mbele yake.
Haya, mnakuwa wote nyuma yangu watoto. Ehe, wengine wako mbele yangu, mnafanya nini huku?
Ehe, kama unajijua mfupi kama mimi unakaa pembeni kidogo.
Ehe, ukikaa mbele yangu na kukata mtama. Na mnacheka. Mko mbele yangu, inabidi mkae nyuma yangu, kaa mbele yangu tu na kukata mtama.
Baba, wengine mtama hawajui.
Haya, viongozi,
Wengine mtama hawajui.
mtama wajue. Haya, tawakata maharage.
Baba anakwenda kuwakabidhi zawadi yao. Makofi mengi sana kwa wana utoto mtakatifu.
Zawadi kwa watoto wetu ni cheti pamoja na shilingi 50,000. Makofi mengi.
Makofi mengi sana kwao.
Wanapata shilingi 50,000 pamoja na cheti. Hongera watoto. Haya, kaeni vizuri, tabasamu, mpigwe picha.
Kaeni vizuri na baba, tunaomba pia msimame hapo ili na nyie pia mpatikane kwenye picha. Watoto muangalie mbele na mtabasamu, tabasamu.
Ehe, mtasema chips. Hiyo hiyo, yes.
Nitakuimbia, nitakutukuza,
Haya, hongereni sana watoto.
Asante.
Haya, mnatoka kwa staili gani?
Asanteni sana. Haya watoto mtoke sasa, kama mlivyokuja kwa haraka, nyie ni askari wadogo wadogo. Kimbia, kimbia, kimbia. Ninaomba kila kwaya mwanze kusogea hapa. Kila kwaya itakayotaja tafadhali tunasogea hapa kwa haraka bila kupoteza muda kwa ajili ya kupata picha.
Mshindi namba 4, kwaya ya Jema Mtakatifu Jema Galgani, naomba mruke mara moja mbele ya stage.
Mtakatifu Jema kwa haraka tupate pia na picha kwa haraka tuokoe muda.
Tuje mara moja. Washindi hawa nao wanapata cheti pamoja na zawadi ya shilingi 50,000. Nao wanapata 50,000. Njooni mje mchukue kutoka kwa Baba Paroko. Naomba mchangamke kidogo.
Baba tutajie pia mshindi anayefuata ili pia waanze kusogea.
Na mshindi anayefuata, mshindi namba 3, kwaya ya Maria Mama wa Mungu.
Tafadhali Maria mama wa Mungu, nanyi msogee hapa, wakitoka tu wenzenu mnaingia ili tuokoe pia muda. Mtakatifu Jema, ongezeni hatua tafadhali, muda sio rafiki.
Nitaimba sifa zako,
Makofi kwao, tuwapigie makofi pia kwa kushiriki, kwa kufanya vizuri sana.
Nitapaza sauti
Hongereni sana na karibuni sana. Naomba mjipange, alafu kiongozi asogee mbele ya baba paroko achukue zawadi. Naomba muongeze spidi kidogo.
Kusanya watu kutoka pande zote, niwafundishe wimbo utukufu wako.
Hongera sana, asante sana. Haya. Haya, picha. Wengine bado wanakuja, kimbizana na muda. Okay. Haya.
Endelea baba, hawa ni kwaya nyingine.
Ni kwaya nyingine. Oh, wamevaa
Rangi baba zinafanana.
rangi zinafanana.
Peach.
Picha, peach. Sijui hata maana yake nini. Karibu.
Tukae vizuri kwa ajili ya picha.
Hongereni sana. Hongereni sana.
Asanteni sana, makofi mengi kwa kwaya ya Mtakatifu Jema.
Hongereni sana wanajema. Pongezi nyingi sana.
Tupishane kwaya ya Maria Mtakatifu Agustino.
Mshindi namba 3.
Mwanze kusogea pia.
Mshindi namba 3, karibu sana. Washindi hawa watapata vifuatavyo. Kwanza wanapata shilingi 100,000. Wanapata cheti cha ushiriki. Lakini pia mdhamini wetu,
Ndio.
kama sijakosea,
Baba subiri kidogo, subiri kidogo. Hiyo ni habari njema, inabidi uongee kidogo kwa sauti ya juu zaidi. Tuongeze sauti hapo. Mdhamini wetu, Tusogee jamani, tusiogope jukwaa, tusogee, tusogee, tusogee.
mdhamini wetu, niongee kwa sauti ya juu ya utaratibu.
Ya juu baba, hilo sio jambo la siri.
Mdhamini wetu anapata, au mshindi huyu namba 3 anapata kurekodi wimbo mmoja toka studio ya mdhamini wetu.
Naomba tuongeze ama niongeze baba, weka vizuri.
Naomba niongeze tena, au naomba kuongeza, nisaidie. Akerere bwana, endelea tena. Haya, nisaidie.
Msema chochote baba. Naomba tuongeze ya kwamba mdhamini ametoa ruhusa, ametoa kibali na imempendeza sana.
Ndo.
Washindi watatu wakarekodi wimbo mmoja audio, yani sauti.
Safi sana. Safi sana.
Tuendelee baba, samahani kwa kiherehere kidogo.
Asante sana, hongera kwa kelele, asante sana. Mdhamini naomba usogee, wengine hata hawamfahamu huyu mdhamini bwana. Mdhamini yupo?
Pins Production, popote ulipo.
Naomba usogee basi.
Rafa Kabonge, mmoja akimbie huku akuone ili tujue tunakukamatia wapi.
Wakuone walao.
Kimbia, kimbia, kimbia.
Asante sana. Makofi kwa mdhamini pia. Safi sana. Wanasema asogee wapige naye picha.
Sogea baba, haitajirudia tena kupiga picha na wanakwaya wetu.
Ili wasije wakamsahau. Ili ukitugeuka tu picha ushahidi.
Ushahidi tunakutafuta.
Na baba Ropa.
Na nida namba tutaipata.
Sana tu. Haya, makofi na vigelegele vingi kwao.
Asante sana.
Asante mshindi namba 2, naomba mjongee mbele kwa haya Mtakatifu Agustino. Naomba mchangamke kidogo, muda umekwenda sana.
Mtakatifu Agustino, tusogee kwa haraka.
Katika maisha yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure.
Hey!
Bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu
Studio, studio, studio. Alafu hatujawapa ruhusa ya kuimba hapa.
Safi sana, mchangamka kweli.
Sogeeni, sogeeni kule mkae pia na mababa, msikae huku pekenu pekenu. Sogeeni kule, sogeeni kule, baba awe mbele.
Safi sana. Huyu ni mshindi nambari 2 ambaye atapata shilingi 150,000.
Ndio.
Labda nirudie tena, hajasikia vizuri.
Mbona hawajafurahi baba hivi? Au hiyo 50,000 nipe mimi?
Inaelekea hajafurahi. Nasema hivi, mshindi wa pili anapata zawadi ya shilingi 150,000. Hey, au useme ehe.
Ah. Sasa baba,
Pamoja na cheti cha ushiriki, pamoja pia na kurekodi wimbo mmoja katika studio ya mdhamini wetu. Makofi mengi.
Naomba viongozi waje mbele au kiongozi achukue zawadi hiyo kutoka kwa baba paroko. Bora mtabasamu, nimerudia hili kosa mnarudia tena.
Tafadhali mtazame picha huku.
Asante mpicha piga.
Asante.
Asante mpicha piga.
Ushahidi Pins Pro.
Asante sana, Mungu awabariki. Tunaondoka kwa staili gani? Mnajua wenyewe. Haya, hiyo hiyo. Asanteni sana. Mungu awabariki. Makofi na vigelegele vingi kwa wana Agustino. Hongera sana.
Kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe
Safi. Haya. Na sasa wanaingia washindi wa kwanza.
Studio.
Naomba wote tusimame kupongeza.
Asante, shikilia hapo hapo. Naomba wote tusimame.
Wote tusimame kuwapongeza wanaledo wanavyokuja stejini.
Wageni waalikwa wote tusimame.
Naomba wote tusimame na tuwapongeze kuwa washindi wa kwanza.
Tusimame, tusimame, tusimame.
Wana Ledokoska, muda.
Studio, shikilia.
Haya, karibuni sana.
Wanapiga akapela. Akapela, shikilia hapo hapo. Ledokoska, tunaomba msogee huku mbele. Sogeeni, sogeeni, hata kama ni wa kwanza mtuokolee muda tafadhali.
Ledokoska, muda, muda.
Sogea, sogea, sogea.
Haya, wanavyokuja.
Mmeshabadilisha viatu. Tutawakata maxi. Tutawakata maxi. Sogea mbele, sogea mbele. Kama hauna sare usije huku.
Haya. Mnakuja kwa staili gani ili tufuatize? Haya, naimba ndio mnajua.
Twende kazi.
Haya, twende conductor kwako. Makofi.
Ni vema sana kumwimbia Bwana. Ni vema sana kumwimbia Bwana.
Makofi kwao. Asante sana. Washindi hawa wanapata zawadi ya 200,000 pamoja na cheti cha ushiriki, nao vile vile watarekodi wimbo mmoja katika studio za mdhamini wetu. Makofi mengi. Basi nimwalike kiongozi wake au viongozi waje wapokee zawadi hiyo kutoka kwa baba paroko.
Baba paroko.
Karibu sana, makofi na vigelegele.
Samahani kidogo, samahani kidogo jamani. Wasukuma na Wamasai. Huku kuna kamera. Mnapokea namna hii jamani ndugu zangu. Tunataka tupate picha.
Kila ninapomuomba Mungu anabariki, kila ninapomlilia Mungu ananisikiliza.
Asante. Wamasai mmechangamka.
Ona upendo wake Mungu. Mungu ni Mungu, wala hafananishwi kamwe. Yeye ni Mungu, ni yule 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 mweza yote, hafananishwi. Ni Mungu, ni hafananishwi, hafananishwi wala halinganishwi na
Huku mnatoka sasa Ledo Costa.
Haya, makofi, tunaendelea
chochote.
Yeye ndiye Mungu.
kutoka.
Tumpe sifa Bwana, ndiye Mungu wetu, tumpe hadhi na ukuu Bwana Mungu wetu, tumpe sifa.
Asante sana. Hongereni sana.
Mafanikio niliyo nayo mimi leo, magari, nyumba, pesa, vyote ni baraka zako. Mungu wa baraka, ninakushukuru kwa moyo wangu wa baraka.
Asante sana.
Asanteni sana, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Naomba tena viongozi musisitize, muangalie hayo tuliyowaambia kutoka kwa majaji wetu, muyafuate ili muweze kufanya vizuri.
Baba samahani kidogo na kuanza kuzungumza. Ledokoska. Ledokoska tutawanyang'anya.
Edokoska mnaitwa.
Baba ameanza kuongea, mnaendelea kuimba. Tutawanyang'anya. Nitachukua hata mimi MC. Shauri zenu. Baba tuendelee.
Asante sana MC. Kwa hiyo nasema viongozi, walimu, basi mtilie maanani hayo mliyosikia kutoka kwa majaji wetu.